Kwa nini siku ile ya uchaguzi? Katika hali hiyo, serikali ina wajibu, tunaapa kuilinda nchi hii na mipaka yake, kulinda usalama wa raia na mali zao. Na katika hali
Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapo ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Direct into it. So tunaenda pande za TZ. Tanzania mama ametokelezea akasema the force that was used during the protest was needed. Amedai alichukua oath to protect the country, the people and property. So hiyo force ilikuwa needed, na if watu watatokea tena atatumia the same. Maybe naweza kuwa anatishia wase wa December 9th juu TZ bado some of them wana call hii kutokea December 9, kutakuwa na protest, bado wanasema watokee. So of late TZ government wamekuwa wakimake hizo statements za kuambia watu wasitokee, mara wasiuziwe mafuta more than 2 liters, mara msitokee, mara wanasema wamejuna kwa National Day wameitoa. So kujaribu ku avoid kuleta kukuwa na magathering. So but still watu bado kuna wenye wanasema wasee watokee. Kama ule dem ule activist Mange, Tango Mange, Mange bado ana call out, anaambia wasee watokee on 9th. So kulikuwa earlier on tina reports wanasema gava iko ready, date 9 watatoka na ubaya, wataangusha wasee. But sasa ikakuwa tiwa ipeleke to Christmas, lakini wana sasa ikakuwa hata Christmas si watakuwa ready. So if tunatokea date 9, tutokee date 9. So kuna vida pia Mange hapo hivyo amepost akiwa encourage date 9 wasikose kutokea. Yote anawaambia wasee wengi wenye waliangushwa walikuwa kwa hao, hawakuwa nje. So the moment mtakaa kwa hao na kuko na wase kidogo nje, vurugu itokee, watapata hadi kwa keja. So wana encourage hao wasee watokee date 9. But sasa yeye aki encourage watokee date 9, ana encourage akiwa States, kwa Los Angeles, ako States. So unaona hapo ndipo sasa panaletanga conflict. Maybe yes alienda huko hivyo juu ya hiyo kuwa ku criticize gava, but sasa kwa ground kama huko na unatombe tu tutokee na si ndio tunaangushwa tena tutokee tena, hii inakuwa ni tricky. So if itafika mahali wa TZ wakose kutokea, I think naweza understand. Itakuwa ni tukitokea sisi ndio tunaangushwa juu wewe uko fiti huko hivyo States, but tukitokea sisi ndio tunaangushwa. So sijui activist ya online nafai kuyaje. If example kama Miguna ako Germany, anatuambia sisi mtaa tutokee, tatokeaje na uko Germany? Wewe ukisema watu watokee, si ukuje hapa kwa ground. Kenya hujakatazwa kuingia, wewe kama ingia sema tutokee, tutokee shiko, tutokee tukuitishe, tuseme Ruto must go na free hashtag nini nini. So I think hii ya online inakuja kuwa shida. At first time it could have worked TZ, ilikuwa ni mara ya kwanza, but saa hizi maybe watu pia kuona ile the impact after hizo protest, I think watu wanaweza ingizia maji, Na sasa vile mama unachikia amekuwa ki wase wagava wakitokea wanasema ni aje date 9 mkitokea, date 9 mkitokea ni vurugu, date 9 mkitokea tunawafinya. Na mama pia ametokea akasema sasa ile force tulitumia it was needed, we took an oath to protect this land na properties na nini, so if at all mtatokea tena tunawafinya tena. So I think sasa wasee kutokea TZ itakuwa ni ngumu. I think hapo wasipotokea inaweza kuwa understandable. Juu pia it seems wao ni kama pia wataki sana, wenye wanataka ni wenye wako nje ya TZ. Wale wenye wako TZ ndani waongei. By the way, talking of wale wenye wako TZ ndani, nimeona ule dem Nifa, anaitwa Nifa, ule wa kudance TikTok ameachiliwa at last. Alikuwa ameshikwa na kashtakiwa na kesi ya treason. Treason imesahau inaitwaje na Kiswahili. Treason. Yeah. Hatukusoma kwa nani? Treason, utengano. Mstahiki Meya ilikuwa na treason. Treason ilikuwa inaitwa Mstahiki Meya.
Alikuwa ameshtakiwa na treason, sijui treason na Kiswahili. So ameachiliwa at last. I think, yeah, by the way ilikuwa ni video ya TikTok. Hiyo video itakuwa inacheza hapa. Hiyo ndio ilifanya ashikwe. It's nice that at last ameachiliwa. But I think sasa gava ya TZ imeanza kuachilia. Juu niko sure kama wewe ameachiliwa ni wase kadhaa wameachiliwa. Inawaachilia pole pole, hata juzi walikuwa wameachilia wengine kadhaa. Kuachilia hivi pole pole ni kuanza kufanya watu wa cool down. Unaona, huyu ni influencer fulani tunamwachilia, business woman tunamwachilia. Unaona, kutuliza wasee ni aje, unaona tunawachilia pole pole, hatuwafinyi, so nyi tulieni, unaona. So juu hao wakiwa ndani watu wanaweza tokea wa demand hao wakuwe free. Unaona? But sasa hao wakiwa free ni better juu mkitokea hii kudemand hao waachiliwe itakuwa. So mnaweza tokea kudemand vitu zingine but si justice yao juu tutakuwa tumewaachilia. Unaona? So I think it was good kuachilia juu treason. I think pia treason ni it's very in a way ingine yenye si crime normally sisi commit tu hivi hivi. Msee wa kawaida wa commit hivi hivi. Alafu mama akasema that kushinda na 97% is not of all, it's not the whole of Tanzania people. It's not as per the population, it's per the votes casted. Inaitangwa votes casted. Wale wase walivote, walimvotia 97%. Hizo zote zilienda kwa mama. But it's not as per population, ni as per votes zenye ziliwekwa. Wale watu wengine 16 akasema wako na uzito, zile chama I think amene mbili zilikuwa na uzito hazikuwa. So pia hawa followers hizi chama mbili za opposition zenye hazikuwa, watu wakapatia mama. Na vile wanakaa wanaenda mamikutano manini, mimi nadhani TZ wako sawa jo. So hii TZ jibambeni tu. If mnatokea tokeeni na mjoini ya mwisho sasa. Juu raundi mkitokea mama ni kuwamaliza kumalo. Lakini if mtatokea date 9, nyinyi ndio mko huko sasa. Juu I think msipotokea pia it's understandable. Hamjazoea na wasee wengi walidedi at once. Lakini pia mnaweza tokea na ubaya juu hiyo feeling. Juu hiyo feeling ni ngori. Hiyo feeling ya maandamano na kuanga ni tricky sana. Juu mimi nakumbuka maandamano yangu ya kwanza kuenda. Hata si kuenda. Ilinipata iko nje ya gate. So nimefanya hivi. Nilikuwa high school. Nimetokea hapo mtaa, mimi napata wasee wame strike, barabara ni mbaya. Wanasema governor akuje atengeze barabara yote, mlikuwa ni Sonko. So wasee wame strike, alafu hiyo time Safaricom walikuwa wanaweka waya za fiber. So walikuwa wanachimba chimba mitaro huko. So wasee walienda wakachukua wheelbarrow hizi na vijiko, wakabeba mchanga kutoka kwenye wanachimba hizo mitaro, wakakaa wakamwaga kwa barabara mabump. Juu I think hiyo asubuhi kuna palikuwa msee alikuwa amegongwa. Msee alikuwa na mtoto alikuwa amegongwa. So wasee wakadai hizi barabara ni mbaya, hata hazina bump. So ndio wasee waka strike. So the moment wasee wame strike, mimi natoka nje ya gate naona hii bump bigi ya mchanga. Unajua gari hazipiti, ndio mchanga ifinywe finywe, gari hazipiti juu wasee wame strike, wamefunga barabara. So hakuna gari zinatoka tao na hakuna gari zinatoka hii side nyingine. So tuko tumesimama hapa sasa tunashindwa hii rada ni nini, nini imehappen, nini imehappen. Before hata tujue, makarao wakatoka hii side, hii police station ya Mwiki, unaona? Juu unawachi Kasarani iko huko juu, Kasarani police station iko na huko. Wengine wakatoka na huko. So tuko tumetulia hapo, tushtuke tu wasee wametoa marungu. We tulitoka duthi. Juu hapo mguu ni ponye. Juu tena unaona tu expect wanakaa hivi. Si tunataka governor akamtubonge, lakini makarao amekuja kutuvuruga. So inabidi, jo unatoka kihuti. So maybe hiyo feeling pia, unajua hiyo, maybe TZ watarudi na ubaya. Maybe sasa watarudi na ubaya. So wacha tuone vile itakuwa. So that is it. Hapa ni EAST Side. Like, subscribe and comment. See you on the next one. EAST Side. Peace out.
Na hii ni message kwenu wa Tanzania ambao mnajipanga msiandamane tarehe 9. Wale ambao mnataka kuogopa, nyinyi ndio mtakaenda kufa kama alivyofanya 29 Disemba. Waliokufa wengi ni majumbani. Kwa hiyo tarehe 9, jua pona yako wewe ni kuandamana kutoka ndani kwenda barabarani kwenye public. Na kumbuka kwamba dunia itakuwa inaangalia haya maandamano ya 9 Disemba.
Kwa hiyo hataua barabarani, ataenda tena majumbani kwenye mitaa kule ambao mmejificha. Nyinyi mtakaojificha ndio atakaowafuata. Hataua barabarani kama alivyofanya maandamano yaliyopita. Hakuua barabarani. Waliouawa hata zile video zangu za kwenye nani, za kwenye Twitter, mauaji mengi ni watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao kwenye mabaa, wamekaa kwenye mabaa, kwenye pool table. Ni watu ambao hata hawakuwa kwenye maandamano, ndio mauaji mengi. Mtu yuko sijui kwenye duka, yani hakuna hata maandamano. Wale ambao walikuwa barabarani kabisa wanaandamana, unahesabu. Kwa hiyo Watanzania, tarehe 9 tokeni. Tarehe 9 Disemba, Watanzania, pona yako wewe, kujiokoa wewe, toka ndani, ingia barabarani. Ukijifungia, yani hata huko vijijini, hata useme utakimbia da uende vijijini. Kule vijijini kule Mbeya, sijui Mbarali, wapi wapi, Mbeya kule ndani ndani walikuwa wanafuata, yani watu huko ndani ndani wanaenda kuwa, yani walichokuwa wanataka ni message sambae, jamani wanaua, tusiandamane, wanaua hivyo. Kwa hiyo tarehe 9 Disemba kila Mtanzania, jamani, hatuwezi kukubali huyu mtu abaki kwenye nchi. Tarehe 9 Disemba. Na nimeona kuna watu leo wana, jamani, yani ukaongea nimeumia, nimeumia mpaka nimeishiwa nguvu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu ndugu zangu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu vijana wa Tanzania. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu wazee wa Tanzania. Samia leo katangaza vita na wananchi wa Tanzania. Huu sio muda kurudi nyuma, ni muda wa kudai haki. Tarehe 9 Disemba kila mtu anatoka ndani na bango lake, tunadai haki kwa amani. Atajua yeye kama anaua nchi nzima, anafanya nini, ataua yeye, lakini hakai. Hakai. Ndio hilo.